The waiting is over. Tunafahamu kwamba Drake aliannounce kwamba tarehe 15 ya mwezi Mei anaachia albamu yake ya Iceman. Sasa usiku wa kuamkia siku ya leo tarehe 15, Drake amerelease albamu yake ya Iceman ikiwa na almost kama nyimbo 18, na hii ikiwa ni rap ngumu, yani wanasema ile ngumu kumeza. E bwana, hii album ni kali sana. Alafu sasa cha ajabu ambacho amekifanya Drake ambacho kimekuwa ni surprise kwa mashabiki zake ni ameachia album nyingine mbili. Kwa hiyo yani jumla ameachia album tatu ambazo zikiwa na jumla ya nyimbo 48. Just imagine nyimbo 48 ameziachia, alafu zote ukizicheki kule YouTube zina namba za kutosha, Spotify zimesikilizwa kwa kutosha kabisa, mapokezi yamekuwa ni makubwa. Hizi nyimbo zimetoka kwa udhamini wa production ya Ovo Sounds na Republic Records, ambazo album ya kwanza ni Iceman ikiwa na nyimbo 18, hii ikiwa ni rap ngumu, alafu ya pili ikiwa ni Habibti ikiwa na nyimbo 11, ikiwa hii yenyewe ni R&B na mambo ya mahaba mahaba, ni rap ya mahaba. Alafu album ya tatu inaitwa Maid of Honors ikiwa na jumla ya nyimbo 14, alafu hii ikiwa ni bang, yani mambo ya kuturn up turn up mle. Ukiangalia mle ndani kuna goma ambalo amelifanya na Central Cee, ni nyimbo ambazo ziko poa sana. Unajua bwana, Drake amekuwa ni msanii ambaye ametengeneza historia mpya katika muziki wa hip hop, hata pia katika muziki wowote ule ambao unafanyika hapa duniani. Hakuna msanii ambaye amewahi kutengeneza historia kama ambayo ameitengeneza Drake. Kuna mmoja kati ya mtu alisema kwamba hichi alichokifanya Drake ni sawa na alichokifanya Michael Jackson miaka ya nyuma, lakini no, naweza nikasema ni hapana, hicho kitu hakijawahi kufanyika. Michael Jackson aliwahi kuachia albamu yake ambayo inaitwa History mwaka 1995, ambapo alizitenganisha zikawa kama album mbili, yani kukawa na kipande cha kwanza na cha pili. Sio kwamba alitoa ni album ambazo zimetengana, zilikuwa zinafanana. Ukiangalia album ya kwanza ilikuwa inaitwa History Begins, alafu album ya pili ilikuwa inaitwa History Continues. Kwa hiyo unaangalia kwamba hii ni kipande cha hapa, alafu kinaendelea na kipande kinachofuata. Lakini kwa Drake imekuwa ni tofauti, kila album inajitegemea. Habibti inajitegemea, Iceman inajitegemea, na hata pia hii nyingine inajitegemea, Maid of Honors. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekifanya kimekuwa ni surprise kwa mashabiki zake. E bwana, ukisikiliza mle ndani hizi ngoma ni kali kali sana. Wasanii ambao wamefanya nao pia humu ndani amewashirikisha kuna Central Cee, pia kuna Iconic Savage, kuna 21 Savage, kuna Future, wakali wengi sana wamo mle ndani. Ukipata time web nenda kasikilize hizi ngoma ni kali sana. Kuna baadhi ya nyimbo ameachia video zake na kuna video nyingine mpya moja inakuja. Oh, hiyo video ni kali sana, kali sana. Nyimbo ambazo mimi nazi appreciate kuna Make Them Pay na kuna Make Them Cry. E bwana, ukipata time kasikilize bwana, hii album ni kali kali sana. Ukija kibongobongo, Diamond Platnumz alituahidi kutuachia album, lakini mpaka hivi sasa mwaka unaenda kuisha na ni mwaka kama wa pili sasa unaelekea hajaachia Bongo Flava album. Unahisi ni msanii gani mwingine wa Bongo ambaye anaweza akaachia album tatu kwa mfululizo alafu zote zikawa zimepokelewa kwa ukubwa, zote zikasikilizwa kwa ukubwa na nyimbo zote zikawa ni kali? Hebu niandikie hapo kwenye comment. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, mimi naitwa Brazamento, hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media.